Karibuni darasani. Leo tuna bridal makeup look. Tutaanza kwa kumsafisha mteja wetu kama hivi unavyoona. Hii natumia ni primer, kisha nitakwenda kupaka foundation yangu ambayo inaendana na rangi ya mteja wangu. Hakikisha unapopaka foundation uisambaze vizuri foundation yako, na ni foundation ambayo itaendana na rangi ya mteja wako. Kwa mfano ukiangalia mteja wangu usoni nimepaka foundation lakini kunaendana na shingoni. Hakikisha una blend vizuri. Baada hapo, hii natumia ni concealer kwa ajili ya kwenda ku highlight au kuchongea sura ya mteja wangu. Nitapaka chini ya macho, kwenye mshipi wa pua, kwenye paji la uso, sio lazima sana, juu ya mdomo na chini ya mdomo. Make sure kwamba una blend vizuri. Jamani, wale ambao mnahitaji kujifunza makeup, sawa sawa, hii ni setting powder. Karibuni, tunafundisha makeup aina zote. Wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, seti nzima ambayo utakuwa una uwezo wa kumrembea mteja wa rangi yoyote. Seti zipo kuanzia 200,000 mpaka 300,000 kuendelea. Ukinunua vifaa kwetu, seti ya kuanzia 200,000, darasa ni bure wiki nzima. Kwa hiyo utanunua vifaa, utaingia darasani, tutakufundisha. Baada ya kupaka setting powder, nilienda nikapaka poda yangu ya finishing, nitakwenda kumspray kama hivi, alafu nitaendelea na step nyingine. Baada hapo nitarudi kwenye wanja wangu. Wanja nitatumia wanja wa gel, wengine tumezoea kuita wanja wa lulu, pia ni sawa, hakuna tatizo. Okay, kwa hiyo nita apply wanja wangu kama hivi ambavyo unaona, nitachora frame, alafu nitakwenda kujazia upande wa katikati. Nitatumia concealer kwa ajili ya kwenda kunyoshea frame ya wanja wangu. Sawa. Hakikisha mistari unachora iwe imenyooka vizuri. Jamani, wale mnahitaji kujifunza makeup, njoeni kwenye madarasa yetu. Tupo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki, tunafundisha makeup, kupamba maharusi, tunafundisha kusuka, tunafundisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Sawa, na ada ya makeup peke yake ni 200,000 kwa mwezi mmoja, na tutakupa seti ya makeup. Yaani sawa sawa ada shilingi 100,000, seti ya makeup ya 100,000 tutakufundisha nayo mpaka muda wa mwezi mzima. Kwa karibuni sana. Maelezo zaidi namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Eyeshadow nilotumia, nimeenda kutumia ile ambayo ni 4 in 1, lakini nimetumia eyeshadow ambayo ni ya rangi nyeupe, nikatumia na kama dark maroon. Sawa. Nitakwenda kuiblend vizuri kisha nitaenda kuchora eyeliner yangu kama hii ambayo unaiona. Pia unaweza kubandika mteja wako kope kama anaohitaji. Wengine unakuta anakuambia mimi kope hapana, sawa. Na kama utabandika kope basi jitahidi kope ambazo zitakuwa ni simple tu ambazo zinaendana na jicho la mteja wako. Kwa mfano mimi nimetumia hizi hapa leo. Sawa. Haya. Okay. Baada hapo nitakwenda kuchana kope zangu na maskara vizuri. Nitaenda kumalizia kwenye upande wa lipstick kwa sababu nataka muonekano ambao ni a bridal look. Kama wewe unajua makeup ya bi harusi inatoka makeup ambayo iko imepoa, yani sio makeup ambayo ina shout. Kwa hiyo make sure kwamba hata upande wa lipstick unaangalia zile lipstick ambazo zimepoa, na hasa hakikisha una blend vizuri lipstick yako. Sawa sawa. Ya, kama utakuwa na swali na chochote basi niandikie kwenye comment. Wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup pia tunawakaribisha sana sana sana. Baada hapo nitaenda kufanya ile final touch, nitaenda kupulizia makeup fix ambayo itasaidia kuifix au kuiweka vizuri makeup yangu, alafu nitakwenda kuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho. Nenda nikambana nywele mteja wangu. Hii ndo final touch yake. Umeona alivyopendeza? Fresh from camera. Jamani, karibuni mnunue vifaa, karibuni mjifunze makeup. Tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Wale ambao ni wateja pia karibuni, tunafanya simple makeup, tunafanya makeup aina zote. Kufanya booking yako namba kwenye screen. Asante na karibuni sana.